Kutoa ubingwa msimu huu ikiwa ni ubingwa wake wa 30 kwa upande wa Young Africa.
Yaani ukiangalia sana namna ambavyo Yanga wamejipanga ni kwamba ushindi ulianza kupatikana kuanzia kwenye registration, usajili.
Ndiyo.
Wamefanya usajili mzuri na wamekuwa, yani sio tu wa watu wachache, yani karibu ni grupu lote lile la wachezaji, labda wawili watatu tu wanaweza kuwa labda pengine wameingia katika bahati mbaya, lakini karibu ukiangalia karibu wachezaji wote, hata ukiwatoa kina nani, ukiwapanga wengine wote wanaweza wakacheza na wakapata matokeo. Hilo la kwanza. Alafu la pili ni kwamba wamekuwa na determination players wenyewe ambao wako kwenye ile fighting spirit, wanayo ile fighting spirit kiasi kwamba wanapambana sana, yani wakati tamaa toka mwanzo mpaka mwisho, wanajua wakati wote matokeo yanaweza kupatikana.
Ndiyo.
Hilo la pili. Alafu la tatu ni kwamba motivation pengine kutoka kwa viongozi wao imekuwa imechukua nafasi kubwa pia, labda bonus zile zinawasaidia, zinaleta hamasa kwenye timu, lakini kubwa kuliko yote nadhani ni washabiki wao, kwa sababu wamekuwa wakiwasapoti popote wanapokwenda kucheza, yani Yanga hata kama ikiwa ugenini, lakini wanaonekana kama ni wako wenyeji. Kwa hiyo presence ya washabiki kuwepo kwa wingi uwanjani ambao hawakati tamaa, pamoja na matokeo wakati mwingine yanakuwa hayaridhishi, lakini imeweza kumotivate players wakacheza kwa moyo na kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kwa maoni yangu mimi, kile haya mambo yamekuwa mazuri. Pia nadhani hata utulivu katika technical bench nao ni wamekuwa na ushirikiano mzuri, kumekuwa nadhani kuna uwiano mzuri, kuna pia inaelewana vizuri kwamba labda wanakubaliana vizuri, hakuna hiki wala hiki, na ndio maana mafanikio yameweza kuonekana.
Charles Boniface Mkwasa Master, mwalimu wa zamani wa Young Africa na vilabu kadhaa, akizungumza na mwenzangu Lutengano Cheo kuhusiana na kile ambacho anaamini kimesababisha Young Africa kuwa bingwa msimu huu na ikiwa mara yao ya tatu mfululizo. Mkwasa amezungumza mengi sana, lakini mimi kitu ambacho nimenoti ndugu yangu Mwayombo, sio fakta moja tu ambayo imefanya Yanga awe bingwa.
Naam. Eh, eh,
Ametaja vitu vingi sana. Kwa kumbe kuwa bingwa sio tu kuwa na kikosi kipana, hapana, lakini hata uongozi, benchi la ufundi pia, hilo pia linachangia.
mm, hapana. Yeah. Kabisa kabisa, kwa sababu kama utakuwa na viongozi ambao hawako vizuri kwenye maamuzi ama kutimiza yale malengo ambayo klabu inataka kufika sehemu fulani, hawezi kufanikisha. Timu zote duniani ukiona inachukua ubingwa, iwe hapa Afrika, Al Ahly wanachukua CAF Champions League kwa sababu wana viongozi imara, wana benchi la ufundi imara, vile vile wana wachezaji bora, ndio maana wanaweza kufanya vizuri. Lakini ukija kuangalia hata Ulaya, klabu zinazofanya vizuri ni hivyo hivyo, zimeweka nguvu kuanzia nje ya uwanja na ndani ya pichi. Na katika kitu ambacho Yanga wamefanikiwa kwa msimu huu ni wana nguvu kutoka nje ya uwanja, yani viongozi wanaozungumza lugha moja, na ndio maana unaona Yanga akienda kucheza Kigoma, unaona viongozi wa Yanga wapo kule, lakini kuna klabu zingine zina viongozi ya timu yao inapoenda kucheza labda Mwanza, viongozi hawapo, hakuna umoja, yani huoni kama kuna kuwa na ule urafiki kati ya viongozi na wachezaji, yani sio la urafiki ule wa kuzungumza wakae wazungumze, hapana, wale viongozi kuwepo tu pale ama kuongea na wachezaji, kuwapa hamasa, inasaidia timu kufanya vizuri ama inasaidia wachezaji kupambana.
Kuna ili timu ifanye vizuri au of course ili Yanga na Simba wachukue ubingwa au na Azam au wapate changamoto kuchukua ubingwa, ni lazima kuwe na ushindani kwenye vilabu vya madaraja ya kawaida ya kati, kwa maana Mtibwa, Geita, Kagera na kadhalika. Unafikiria kutokuwa na performance nzuri kwa vilabu vya daraja la chini labda ndo imempa nafasi zaidi Yanga Afrika kuwa bingwa hata kabla ligi kutamatika?
Nafikiri bado vilabu vya daraja la kati vilikuwa na ushindani kwa sababu ukiangalia tunazungumzia ligi ambayo inahangaika kupata washambuliaji pale mbele, lakini KMC imetoa mshambuliaji ambaye ana goli takriban 13 plus. Unazungumzia goalkeeper ambaye anampa shida Djigui Diarra mpaka hivi sasa ni Ley Matampi ambaye anatoka Coastal Union, ndio timu ambayo pia imeruhusu magoli machache katika zile timu tatu nne za juu, ukimwondoa Young Africans, Coastal wanafuatia, Azam wapo, Simba hayupo kabisa kwenye hiyo list kwa sababu ameruhusu goli zaidi ya 23, wenzio wameruhusu goli 10 na kitu 10 na kitu. Ukija kutizama pia timu ambazo zimempa tabu Young Africans kuchukua alama ni za daraja la kawaida, mfano Ihefu amemsumbua, kuna timu ambazo zimetoa sare na Young Africans, lakini ukija kuangalia Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimechangia alama nyingi kwa Young Africans na goli nyingi kwa Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukapata jibu la kwamba sio tu kwamba hizi timu zilikuwa hazina ushindani ule, timu zilikuwa na ushindani, ila Young Africans aliongeza quality kwa wachezaji wake. Unazungumzia Young Africans ambayo kila sehemu ambayo unagusa ilikuwa na mchezaji wa daraja la juu. Yaani kwenye ushindani ule ambao tunazungumza kwamba unapokwenda kumchukua mchezaji wa nje kumleta ndani, Aje na quality ile ambayo watu wa ndani hawana. Young Africans alifanya kitu kama hicho. Ukiangalia daraja la Diarra, Msheli na Metacha, unapata majibu ya kwa nini Young Africans waliondoka na Diarra. Ukija kuangalia katikati, wana Gift Fred, moja ya mabeki hatari kabisa kwenye ligi, lakini ni vile tu wamekosa nafasi kutokana na ubora wa Dickson Job, ubora wa Baka pamoja na Mwamnyeto ambao wamekuwa na nyakati nzuri. Ukija kutizama kwenye eneo la kiungo the same, Mkude Mauya wanakaa nje, Aucho anafanya kazi. Challenge ya wachezaji wa kigeni wanaipata kutoka kwa Mudathiri ambaye amekuwa na nyakati nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama timu za madaraja ya kati zimeshindwa kuleta challenge, zimeleta challenge kubwa tu, lakini ukiangalia quality ya Young Africans kutoka nje ya uwanja kwa viongozi wake, viongozi wana kiu ile ya mafanikio. Ukimtazama Engineer Hersi kila siku anazungumza, anahitaji Young Africans kwenye ubingwa wa kimataifa. Kwa hiyo ili ufike kwenye ubingwa wa kimataifa ni lazima uwe mtawala kwenye ligi yako ya ndani. Amefanya hivyo kwenye misimu miwili, msimu wa tatu anakuja kuutawala. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakionyesha anacho kutoka kwake ambacho amekiambukiza kwenye timu.
Lutengano, nafikiri ututajie pia muda ambao utaenda kutoa mkwanja kutoka kwa Mshua. Sasa hivi dakika 16 mara baada ya saa 12.
Yes. Yeah, moja kasoro. Nitakwenda kuangusha pesa. Sasa ile kuna utofauti, kuna kasoro, kuna kasorobo. Mimi nazungumzia saa 12 na dakika 45.
Utatoa mkwanja wa kwanza.
Nitatoa mkwanja wa kwanza.
Sawa, ambao unatusikiliza hivi sasa, bwana, usiache Mshua pesa yake ipite mbali na wewe. Kuna zaidi ya milioni 50 ambayo Mshua ameiahidi ndani ya wiki hii, na hii ni mwendelezo tu ambao unatusikiliza, mwendo wa kuendelea kutoa mifedha ya kutosha. Wana Bongo FM bwana, kuanzia asubuhi mpaka usiku mwingi sana pesa inatoka. Cha kufanya ni rahisi sana, ambao unanisikiliza, cheza mara nyingi sana muda huu ambao unatusikiliza na kuweza kuingia kwenye menyu yako ya malipo. Ukiingia kwenye menyu yako ya malipo ndio sehemu sahihi ya kuweza kufuata mkwanja kutoka kwa Mshua. Nenda akalipie bill, kisha kwenye menyu yako ya malipo, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo. Unaweza ukaamua utumie 333 kwa maana tatu ziwe tatu, au tu uandike neno bongo kwenye upande wa kumbukumbu namba, na ukiombwa kiasi ni shilingi 1000, kisha namba yako ya siri utakamilisha muamala wako. Kikubwa ambacho nakukumbusha tena, kama una shilingi 5000 basi kila awamu unayoicheza unacheza shilingi 1000. Kwa maana kwamba kama una 5000 unacheza mara 5, kama una buku 12 unacheza mara 12 tu. Cheza mara nyingi unavyoweza sana kucheza, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kuweza kujiongeza nafasi nzuri zaidi ya kuibuka mshindi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Bado tunasalia Young Africa ambao ndo mabingwa wa NBC Premier League msimu 2023 msimu 2024. Kwa upande wa Young Africa hapo leo walikuwa na ugeni mkubwa sana ambao wameanza kutambulisha pia kwa mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi klabu ya Young Africa imeingia makubaliano na timu ya TP Mazembe, makubaliano ambayo ni ya kirafiki katika kuangalia namna gani ambao wanaweza kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kuendesha timu hiyo pamoja na timu zote mbili, kwa maana Young Africa pamoja na TP Mazembe. Bwana huyu ni Simon Patrick ambaye yeye ni mwanasheria mkuu wa klabu ya Young Africa, anafafanua zaidi.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wamekuja kujifunza, lakini sambamba na hiyo tutakuwa na makubaliano ya urafiki. Maana yake tumekuwa na urafiki wa muda mrefu, kwa maana ya rais wetu amekuwa akienda nchini Kongo akipata mwaliko wa Mr. Kitenge na mmiliki mwenyewe Mzee Katumbi, lakini sasa imefika muda kwamba wanataka wa formalize ule urafiki. Tutakuwa na makubaliano mafupi ya kwa maana ya partnership au MOU, ambao sasa tutaformalize urafiki wetu kati ya Yanga na TP Mazembe ili kusudi kuweza kushare experience katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi sana ni kwamba wenzetu wamekuja hapa kujifunza kuhusu mchakato mzima wa mabadiliko, lakini pia kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukapartner ili tuweze kuwa tunafaidika na experience ya Yanga na sisi Yanga tunafaidika kwa experience yao katika international stage. Kwa Ally Kamwe, kwa ufupi sana, hilo ndio dhumuni kubwa la safari ya TP Mazembe hapa Tanzania.
Sawa, Mwayombo na Lutengano. Mazembe na Young Africa, yupi ambaye anajifunza zaidi kwa mwenzake?
Kwenye current maendeleo hivi sasa Mazembe anajifunza kwa Young Africans, lakini kwa ujumla Young Africans ana vitu vingi mno vya kujifunza kwa TP Mazembe.
Kwa ujumla, kwa ujumla nani ambaye anajifunza kwa mwenzake?
Young Africans anajifunza kwa TP Mazembe.
Sasa mbona TP Mazembe kaja huku?
Current hivi sasa.
Current, hata kwenye performance pia ya Champions League, Mazembe amepiga hatua kuliko Young Africa kwa current.
Sasa kuna sehemu ambazo Mazembe anajifunza kwa Yanga kwa hivi sasa. Ukiachana na matokeo ambayo Mazembe anayapata, lakini kuna mafanikio ambayo Young Africans anapata kutoka nje ya uwanja.
Tunaizungumzia Yanga ambayo imeendelea zaidi kwenye masuala ya kidijitali, kwenye masuala ya usajili wa wanachama wao, mfumo wa uendeshaji wa timu kiujumla, mafanikio yao ambayo yameyapata tangu Engineer Hersi Said ameingia kwenye klabu, ndio vitu ambavyo vinawafanya TP Mazembe waone kama kuna haja ya kujifunza kutoka kwa Young Africans.
Mwayombo, Yanga na TP Mazembe
Yanga na TP Mazembe. Ukiniuliza nani anatakiwa kujifunza zaidi, bado Yanga anajifunza vitu vingi kwa TP Mazembe, kwa sababu siamini kama TP Mazembe anaweza kufundishwa na Yanga kucheza mechi za kimataifa.
Au kwenye utawala.
Yaani hata kwenye utawala siamini hivyo bado. TP Mazembe
Kwenye utawala mimi naamini Young Africans ana kitu.
TP Mazembe wamefanikiwa kwenye utawala, na ndio maana wamekuwa na timu imara na wamekuwa na uwezo wa kuitengeneza timu hata ikitetereka unaona wanaanza kurudi, na maana kiutawala wako vizuri, kwa sababu mtu aliyokaa pale ni mtu wa mpira. Moise Katumbi hakuna mtu asiyemfahamu kwenye ulimwengu wa soka, yani iwe la Afrika ama Ulaya anajulikana. Ina maana ana uzoefu mkubwa sana. Hata viongozi wa Yanga wenyewe lazima kuna vitu kwenye utawala wanajifunza kutoka kwa Katumbi. Lakini ukizungumzia kwenye kuuza sasa, kuiuza timu nje ya uwanja hasa mitandaoni, TP Mazembe wana mengi sana kujifunza kwa Yanga. Na sio TP Mazembe tu, klabu nyingi kubwa hapa Afrika. Yanga wamepiga hatua kubwa sana. Ukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha social media, YouTube, Instagram, Facebook, Yanga wanauza sana. Ina maana TP Mazembe ule ukubwa walionao, wangekuwa na nguvu kama hiyo nje ya uwanja, wangekuwa na nguvu, yani wangekuwa na ushawishi mkubwa sana hapa Afrika. Lakini TP Mazembe wanaonekana kuwa kama timu ya kawaida, kwa sababu watu wengi wanaifahamu TP Mazembe kiperform tu ndani ya pitch, lakini nje ya uwanja haiuzi, haina mauzo makubwa. Na ndio maana ukitaka
Kwa status hiyo Young Africa TP Mazembe, kwa status ya timu zote mbili, kuna timu moja ya wanachama, of course kuna moja inamilikiwa na mtu kabisa anajulikana, lakini hii ni ya wanachama.
Yes.
Young Africa, Mazembe ni ya Moze.
Naam. Yeah, Mazembe ni ya Katumbi. Lakini haimaanishi kwamba wao hawawezi kuja kupata kitu kutoka Yanga. Na ndio maana nimezungumzia kwa upande wa nje ya uwanja hasa.
Nilikuwa najaribu kukumbusha kwamba mi naona Young Africa kwenye upande wa mashabiki inabidi wafanye vizuri zaidi kutokana na status ya nani anamiliki hii na nani anamiliki hii.
Kwa upande wa mashabiki. Sasa unajua mashabiki wetu, unajua unapozungumzia timu nyingine kama Al Ahly, unakuta wana watu zaidi ya 1000 ambao wanaweza kaingiza, yani mtu mmoja anaweza kawa analipia labda milioni 3, milioni 5 kadi yake ya wanachama. Ina maana klabu inakuwa inatengeneza pesa nyingi sana. Ukija Tanzania unaweza kuwasajili hao watu, kutoa hiyo 15,000 tu inakuwa shughuli nzito. Kwa hiyo bado ugumu utaendelea kuwa pale pale. Lakini haimaanishi kwamba Yanga hawawezi kushindana, kwa sababu Yanga ni brandi kubwa. Yanga ni timu ambayo inazungumzika hata nje ya uwanja hivi sasa. Kwa hiyo Yanga wanaweza katumia lile jina lao ama nembo ya klabu yao kwenda kuiuza timu yao, bado ikapata pesa nyingi zaidi. Na ndio maana tunaona hivi sasa wanafanya vizuri, kuna utulivu ndani ya timu yao, kwa sababu wamegundua sisi logo yetu inauza. Wakatafuta mtu sahihi, amekuja kuweka pesa zake pale, yeye anafaidi na klabu inafaidi. Mwisho wa siku wanakuja kupata wachezaji wazuri wakubwa.
Sawa. Kwenye upande wa kiutawala mi naamini wanaweza kubadilishana mawazo. Lakini vipi kwa upande wa wachezaji?
Kwa upande wa wachezaji ndio maana nikasema kwa tukizungumzia current Young Africans kuna vitu fulani wanavifanya ambavyo timu nyingi zinavitazama kwa jicho la tatu. Unajua Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo inafanya usajili wa wachezaji ambao wapo kwenye ile tunaita wapo kwenye stage ya kuhitaji. Yaani mtu anahitaji mafanikio, kuna sehemu anapohitaji, kuna kitu amekifanya anahitaji mafanikio. Ninaweza nikakurudisha nyuma kidogo. Diarra wakati anachukuliwa, kipindi wakati anakuja Tanzania, alikuwa ni miongoni mwa magolikipa ambao hawana historia kubwa na soka la Afrika. Lakini mpaka hivi sasa wanamzungumzia Diarra ambaye ni miongoni mwa magolikipa ambao ukimweka sokoni hivi sasa anatambulika na vilabu vikubwa na wanaweza wakamuhitaji.
Na of course wakati anakuja Young Africa alikuwa anaitwa kweli timu ya taifa?
No.
Alikuwa anacheza.
Alikuwa anacheza lakini yani ndio kipindi ambacho alikuwa anaanza kutambulika.
Yaani ngoja nikukumbushe Lutengano, Diarra sio golikipa mdogo hivyo, ameshacheza kombe la dunia la under 20 mpaka robo finali. Alifanya vizuri sana dhidi ya Julian Brandt. Walikutana na Ujerumani, alifuta penalty, na maana hiyo ni profile kubwa kwake. Kitu kingine, AFCON 2019 yeye ndo alisimama golini, alikuwa mlinda mlango wa timu ya taifa ya Mali.
Hadi wanafika robo finali. Kwa hiyo ukizungumzia profile, yes,
Kwa Yanga hawajampandisha hadhi Djigui Diarra.
Hapana, sio hivyo.
yani Diarra ni mkubwa. Diarra amekuja Tanzania ni mkubwa. Ila kwa yani wamemuongezea profile yake.
Sio kwamba Yanga hawajapandisha profile. Yanga wamepandisha profile ya Diarra kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa, sio kidogo, kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo hebu Lutengano, kati ya CAF Champions League na AFCON ni michuano mikubwa ipi?
AFCON ni michuano mikubwa, lakini unapozungumzia kumuongeza yani profile kuwa kwa kiasi kikubwa, unazungumza mafanikio ambayo ameyapata hivi sasa ni mafanikio ambayo yamemuongeza profile. Alikuwa nayo, alikuwa anajulikana, ndio maana Yanga walimuona. Yaani huwezi ukaniambia Yanga wangemuona angekuwa anacheza kwenye ligi.
Sawa.
Sasa ukija kuangalia mfano, unaweza ukanitajia Baka alikuwa anaonekana sehemu gani na amefika Yanga amekuwa na kiwango gani? Hizo ni sajili ambazo mimi nazitaja kwamba imekuwa ni klabu ambayo inatoa wachezaji ambao wana kiu ya kutaka mafanikio.
Hata of course hata eneo la beki karibia lote.
Yes.
Mwamnyeto ukimtoa Lomalisa tu.
Ndio, ni wachezaji ambao yani unaona kabisa wana kiu. Sasa kwenye mazingira kama hayo lazima Moizi arudi kwamba angalie engineer ana kitu gani ambacho anakifanya kwenda kufanya hizi sajili, ambacho kama akikipata Moiz akikileta kwenye timu yake, timu lazima itanuke na iwe na kiasi kikubwa, kwa sababu ile ina experience, ina mafanikio makubwa na ni timu ambayo ni kubwa kwa Afrika.
Sawa, Mwembo una la ziada hapo?
Ya, la ziada tunataka nimwambie tu Cheyo na msikilizaji, Diarra alikuja Tanzania sio mchezaji mdogo. Yani kucheza AFCON 2019 hadi robo finali sio mafanikio madogo, isipokuwa Yanga imemsaidia kulinda ubora wake.
Mzee umeshikilia bomba.
Ina maana kama Yanga isinge perform kimataifa, umeona, isingeweza kumsaidia Diarra. Na ndio maana wakati Yanga wanacheza ile mechi ya fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, kocha ndo alianza kumwamini zaidi pale. Alikuja katika mechi ya hapa kama mnakumbuka dhidi ya UFCM Alger. Taarifa hii nilipewa na mkongwe.
Unajua Mwayombo, kitu ambacho hajanielewa. Tunapozungumza mchezaji kukua kwenye daraja la juu, mfano ngoja nikupe mfano mdogo.
Sasa subiri nimalize usio yani
Unapomzungumzia Mayele, Mayele si alikuwa anashindana na kina Baleke wakati yupo kwenye ligi yake na alikuwa anafanya kwenye level ile ya kiasi kikubwa. Unapohitaji profile ya Mayele wakati yupo kwenye timu za nyuma, alafu ukija kumzungumzia Mayele wakati yupo kwenye profile ya Young Africans, unataka kuniambia sehemu gani ambayo imemtoa kwenye jina hilo ambalo watu wamelitambua?
sasa wewe mimi na wewe tunatofautiana kitu kimoja. Mayele wa AS Vita nilikuwa namuona hakuperform kuwa tishio wa Afrika kama ambavyo walikuwa wanafanya kina Jini Marcus Mundele, ndio maana watu wengi walikuwa wanawazungumza.
Na alipokuja Young Africans,
Lakini amekuja Yanga imemtambulisha, lakini sasa Diarra
sasa hilo jicho, sasa hilo jicho ambalo unalizungumza la kumtambua kwamba Mayele nikimtoa timu ile nikimleta hapa atakuwa ni icon, hilo ndio jicho, hicho ndicho kitu ambacho nakizungumza kwa engineer.
Labda kitu ambacho nabii mkubaliane ni kwamba sio kwamba Yanga imefanikiwa kuwatambulisha wachezaji wote kwa kiasi hicho, lakini wapo baadhi ambao wamekuja Yanga Afrika
Yes,
wana majina.
hawana majina, wamekuwa wakubwa, lakini wapo ambao wamekuja na majina yao pia.
wamekuwa makubwa ambao walikuja na majina.
Yes.
Yes,
Sawa.
Kwa hiyo Diarra amekuja na jina lake.